Ladies and gentlemen, hii ni Amplifier Clouds FM live, unaisikiliza Frida Amani, ndo mimi niko na Millard Ayo. Ni time ya ukurasa wa kwanza, so tuko na Vido Vidox aka msema ukweli.
Utanipoza mdomo.
Hello, we Squatchy.
Tukae kama watu kwenye page number 1 right now na Vido Vidonga in the building.
Yeah.
Mhm.
Jumatatu.
Bwana Vido, yeah.
Frida, wakati umeanza ulianza na ngoma kina Mandojo wakiwa wameshirikishwa na Madisi, ndio?
Naam. Yes.
Na sio taarifa nzuri mpaka sasa hivi kwenye industry ya burudani, hasa upande huu wa Bongo Flava, kutokana na mtu ambaye ameondoka tayari, si ndio?
Of course. Naam.
Sasa ninazo update kutokea pale Dodoma, sehemu moja inaitwa Ndachi. Hii ni njia ya kuelekea Singida na ndiko mahali ambako msiba upo hivi sasa ninavyozungumza na nyie.
Ah.
Yes, hapo Ndachi ni nyumbani kwa Yohana. Yohana ni mdogo wa marehemu kupitia baba mdogo na baba mkubwa. Yaani baba yake marehemu Mandojo ni mkubwa, ni baba mkubwa wa Yohana.
Okay. Okay.
So msiba uko pale. Mwanzoni msiba ulikuwa Nzuguni na Dodoma, lakini kwa sababu ya eneo na nini wakaona wahamishie pale Ndachi.
Dodoma.
Tunafahamu ya kwamba amefariki akiwa kule Dodoma, na hii ni baada ya kuwa ametoka Arusha.
Mm.
Utakumbuka kuna picha nyingi wamepiga wasanii wa zamani zamani hapa latest, Mandojo, Domo Kaya wakiwemo, wakitokea Babati kule, si
Yeah.
Mm.
ndio eh?
Mm-hmm.
Na baada ya pale wakati Mandojo Domo Kaya anakuja Dar, ya Mandojo akasema ione familia pale Dodoma ambapo yupo mke wake na watoto. So alivyokuwa pale Dodoma, mke wake na watoto, umeona eh?
Alikuwaga anaishigi Dodoma? Okay.
Mm.
So alivyofika pale yeye akakaa pale, hakuja tena Dar es Salaam mpaka umauti unamkuta. Lakini biashara na michongo yake mingine Mandojo alikuwa anafanyia Dar, familia yake ndio ilikuwa iko pale Dodoma. Kiasili baba yao ni mtu ambaye alikuwa akifanya kazi Singida na waliishi pale kwa miaka mingi. Hata yeye alitokea pale kabla kwenda kujihusisha na masuala ya masomo na kwenda kukutana na Domo Kaya mpaka kuanzisha kundi.
Okay.
So wakati update ambazo nazo kutokea pale Dodoma kuhusu kwanza msiba, nini kinaendelea na issue za mazishi, Yohana ambaye ni mdogo mtu anatupa taarifa.
Mm-hmm.
Kwanza Yohana Chacha, kwenye familia marehemu ni kakaangu wa baba mkubwa, mimi ni wa baba mdogo. Sawa, marehemu ni kakaangu wa baba mkubwa, baba mdogo, baba zetu ni ndugu. Kwa hiyo msiba uko nyumbani kwangu hapa Ndachi, nyuma ya sekondari Mnadani, njia ya kwenda Singida. Ukifika kwenye petrol station ya Puma mbele kuna godown la Banji, ukiulizia tu unaingia kulia moja kwa moja unakuja kwenye msiba. Kwanza Mandojo makazi yake sio Dodoma, ila mkewe anaishi Dodoma. Sawa, kwa alikuja hapa ana siku kama 5, alikuja kusalimia familia yake. Walitoka Babati kufanya show, akapitia hapa kusalimia familia yake. Sahi, lakini sio mkazi wa Dodoma, anaishi Dar es Salaam, anafanya biashara Dar es Salaam na anafanya mziki Dar es Salaam. Mimi nilipigiwa simu na mke wake kwamba ndugu yako toka alivyoondoka jana hajarudi nyumbani. Nikapigia simu baadhi ya rafiki zake, akiwemo jamaa mmoja anaitwa Amani Mwanamtwa, ni ofisa wa magereza, na rafiki yake amesoma sekondari form 1 mpaka form 4, na walikuwa ni mwenye mwanamuziki. Kwa hiyo nikampigia akasema yeye hajamuona hapa kwake. Kwa hiyo nikamwambia mke wake tugawane. Wewe anzia Nzuguni unakoishi, akaenda pa kituo cha polisi Nzuguni, mle kwenye maonyesho 88 mle. Akampa kituo kimehamia 88. Mimi nikatoka hapa mpaka Central Police. Nilipofika Central Police nilijitambulisha, polisi wakanipa ushirikiano, nikamkuta kweli ndugu yangu yuko kituoni na akanyanyuka, nikaongea naye. Wakati wa polisi walishampeleka hospitali na kama ameshapata matibabu, lakini akaomba bado anajisikia vibaya tumpeleke hospitali. Basi nashukuru jeshi la polisi walinipa ushirikiano, nikamrudisha hospitali mara ya pili. Na alishaanza matibabu mara ya kwanza na akarudishwa kituo cha polisi. Sijui yani hapo. Maana mimi nimemkuta. Kwa nilifika tu pale kujitambulisha kama ni ndugu yangu na nikaomba kumpeleka hospitali mara ya pili. Kwa kama kuna swala kwamba alifikaje kituo cha polisi, nani alimleta, ni mamlaka ya jeshi la polisi kutoa taarifa hiyo. Lakini sisi kama familia tunalizungumzia lile liliko ndani ya uwezo wetu.
Umesikia eh?
Mm-hmm.
Hii ni taarifa ya Yohana ambaye ni mdogo mtu ikitoka kwa familia. Issue nyingine ambazo zimetokea, Wameomba polisi au mamlaka husika ndio ije itoe taarifa sasa.
Okay. Okay, so kama sijaelewa vibaya, aliamka kabisa na walikuwa wanaongea naye.
Walimkuta kituoni. Yeye amemkuta kituoni na akaongea naye, akamwambia najisikia vibaya.
Lakini aliongea kabisa yani.
Nipelekeni hospitali.
Okay, tuhuma za kwamba Mandojo alipigwa akidhaniwa kuwa ni mwizi.
Ni zimebaki kuwa hivyo hivyo, ila familia hawajataka kuziongelea zaidi.
Okay.
Hapo mmenichanganya kidogo. Of course, taarifa ya kwanza ni kwamba Mandojo alipigwa kama mwizi, si ndio?
Kama mwizi ndio. Waliompiga walijua ni mwizi.
Okay.
Na walivyompiga baadaye akapelekwa polisi. Kwa ina maana alikuwa polisi. Wao alipopokea simu kutoka kwa mke wa Mandojo kwamba ndugu yako hajarudi toka jana na wamemtafuta wampati, kwenye kumtafuta tafuta ndo akaenda kwenye kituo cha polisi Central, si ndio? Wakaambiwa kwamba yupo na akaoneshwa, alivyooneshwa pale akakutana naye akaongea naye.
So kwenye story za kwamba watu waliona kwenye video, si mlisikia hiyo kwamba watu waliona kwenye video kwamba akiwa amepigwa, wakasema huyu mbona ni Dojo anapigwa. Kwa hiyo ni itakuwa ni tofauti kwa sababu hii ni kutoka kwa mke ndo amepiga simuoni
Mandojo.
Kwa hiyo wakaanza kumtafuta from hapo.
Ambayo ndo ndugu yake ikabidi aende kituoni. Na hapo hapo kuna taarifa nyingine pia hata kwa Domokaya alieleza kuna mtu ameonekana amesikika akizungumza ambaye familia haijataka azungumze.
Okay.
Mimi jana nilimpigia kaka yao mkubwa ambaye nilipewa namba na Domokaya ambaye ndo wanamsubiri pia huyo kwa ajili ya shughuli za mazishi, na hata leo nimempigia alikuwa bado hajafika, ametoka Mtwara anaenda Dodoma. Yaani akifika huko ndo anaenda kumalizia taratibu nyingine, waende wakamziki. Aliniomba ya kwamba taarifa ambazo zinaendelea mngesubiri kwanza, nitakapokamilika na mimi nitakapofika kule nitazitoa rasmi kwamba ni zenyewe na zimekuaje. Ila hizi za kusikia kwa watu wengine kama familia bado hatujasema ni nini kimetokea.
Okay.
Okay.
I hope watazungumza ukweli. Wataweka tu wazi. Tunaheshimu faragha za watu. Lakini kama kuna kitu kilitokea na kinapaswa kukemewa, inabidi wakiseme.
Kabisa. Leo hata Manafea alisema kama ni watu wamehusika kwenye hilo, basi sheria itafuata mkondo wake ipasavyo.
Yeah, kwa sababu it's confusing, kwa sababu hata nilivyomsikia yule ambaye alikuwa ni rafiki yake Msafiri ambavyo wamezungumza na huku tena kusikia hivi inakuwa inachanganya kidogo. So pia tunahitaji taarifa kamili tujue kipi ni kipi.
Yeah.
Sawa. Sasa Domokaya mwenyewe mumsikie kidogo na yeye pia, kwa sababu Domokaya ilibidi asafiri kutoka Dar kwenda Dodoma na amefika alfajiri ya leo. Baada ya kupata zile taarifa ikabidi aende kule, na hiki ndicho ambacho amekizungumza.
Kwanza ni kweli ndugu yangu au ndugu yetu ametutoka. Hiyo nimethibitisha baada ya sijamuona bado mpaka sasa hivi, lakini nimethibitisha kwa sababu nimeambiwa na ndugu wa karibu. Najua watu wengi wamepata taarifa ambazo haikuwa rasmi kutoka kwa watu au kwa mtu ambaye anajinadi kama ni mtu wa karibu, lakini hakutumwa na familia. So mimi nilipata taarifa kama hao wote wengine, lakini sikuridhika. Nilitafuta kampani, nilitafuta ndugu yangu kanisindikiza Antanation. Kama unavyoona tumeingia hapa kama alfajiri saa 10 jana, kwa sababu baada ya kupigiwa simu nilikuwa sina majibu ya kueleweka. Lakini tumefika eneo la tukio, tumeongea na baadhi ya ndugu zake, especially Yohana Chacha ambaye ni mdogo wake ambaye ndo msiba huko hapa hostel. Na so far alichojulisha ni kwamba tunasubiria brother Chris, kaka Dojo, kaka mkubwa na ndugu wengine baadhi ambao wako njiani wafike, then tufanye kikao kujua what's the next step. Lakini nalojua kwa uhakika ni kwamba ndugu yetu atazikwa Manyoni, sehemu ambayo amekulia au ametokea, sehemu ambayo babake na mamake pia wamelala hapo. So hilo ndo la umuhimu ninalolijua, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha ndugu yetu tunamsindikiza kwenye makazi yake ya milele.
Domokaya.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimeambiwa kwamba wanaweza kutarajia kuzika kesho kutwa, na kesho Mungu akijalia ili utasafirishwa kutoka Dodoma kuelekea Manyoni, Singida, mahali ambapo ndipo atapumzishwa.
Okay.
Sasa Frida na Millard, mimi hawa watu nimefanya nao interview mwaka jana, exclusive kabisa, wakati ndo wamejipanga kurejea.
Yeah.
Na moja ya swali nilisema nitawauliza, nikawauliza siku hiyo ilikuwa ni walikutana vipi?
Oh, yeah.
All right.
Ilikuwaje? Sasa tulisikia update kutoka kwa Yohana mdogo mtu pamoja na Domo Kaya mwenyewe. Nikasema natamani wasikilizishe Mandojo na Domo Kaya walikutana wapi mara ya kwanza.
Okay.
Hii ni interview moja nilifanya nayo mwaka jana.
Yes, tunakumbuka tulikutana Arusha mara ya kwanza. Yeah, tulikutana town. Kwa hiyo ndo kipindi hicho Domo Kaya bado anasoma na mimi nilikuwa nimeshamaliza kipindi hiyo niko Arusha. Kwa hiyo Domo alikuwa anakuja maskani, tukutana tunapiga magita kama hivyo. Ni historia ndefu kidogo lakini kifupi tu kwamba tulikutana Arusha.
Okay, na huyu alikuwa anaishi Arusha na uko umeenda Arusha.
Yeah, mimi nilikuwa naishi Dodoma, Singida huko Manyoni sehemu moja. Lakini nilikuwa naenda Arusha kwa blaza yangu. Kulikuwa kuna kakaangu kule anaitwa blaza Chris. Kwa tulikuwa tunafika, nikifika kule kwake kuna Domo Kaya alikuwa na rafiki yake ambao alikuwa anasoma naye, tulikuwa tunakaa naye jirani pale. Kwa hiyo alikuwa anakuja kwa rafiki yake, akija ananikuta mimi niko na magita pale na nini. Ah, na blaza unapiga gita sana nini. Na mimi nikamsikiliza Domo, alikuwa anachana kweli kipindi hiyo, mdogo mdogo lakini balaa lake zito. Kwa hiyo tukajikuta combination yetu tumeelewana, tumekuwa marafiki na baadaye ndo tukaanza kufanya hivyo vitu vyote unavyoviona.
Huyo ni marehemu Mandojo akitusimulia namna ambavyo alikutana na Domo Kaya Arusha.
Oh.
Sasa katika vitu ambavyo nilipenda ni wao walivyokuwa wananipigia live ngoma zao zote wakipokezana. Na hii ilikuwa ni moja ya ngoma yao ambao waliipiga live pale pale bila kuchelewesha.
Eli uende nyumbani, kwa sasa nafanya kazi, bosi atanifokea kidolola kazi, majukumu ya ofisi usiyajumlishe na mapenzi yetu. My love, yeah. Eli uende nyumbani, kwa sasa nafanya kazi, bosi atanifokea kidolola kazi, majukumu ya ofisi usiyajumlishe na mapenzi yetu.
Umesikia eh?
Yeah.
Hivi vitu vilikuwa live, gitaa, kila kitu, sauti zao unavyozisikia, melody, huyu anapiga ya kwanza, huyu anapiga sijui ya pili.
Tari. Wana vipaji noma, yani noma sana, tumepoteza.
Yeah, tumepoteza. No, naona of course kazi nyingi za Mandojo na Domo Kaya walifanya na P-Funk Majani pia eh?
Yeah.
Nikupe nini, wa Knock Knock. So nimeona P-Funk jana alishindwa kuandika chochote kwenye caption. Ilibidi aposti tu ile picha ya Mandojo kama ilivyo.
Na nafikiri hii pia inamuumiza zaidi kwa sababu siku 5 nyuma kabla ya kifo walikuwa wana project waje waifanye.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mikataba ambayo P-Funk alisaini inamuhusu Mandojo, Domo Kaya na wasanii wengine wa zamani.
Yeah.
Na wasanii wengine wa zamani walikuwa wameenda kwa yule David Mulokozi kwenye kiwanda cha Mati Super Brand kilichopo kule Manyara kule.
Mulokozi, yes. Manyara, Babati.
Yeah.
So wametoka tu kule, huyo akarudi, sijui kama unaelewa.
Na ndio maana kuna baadhi ya video Domo anasema sisi tumetoka tu juzi kwa tajiri tukapewa hela, yani maana walikuwa wanajibu kuhusiana na kama ni stress au nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Noma.
Noma. Na walikuwa na plan za kufanya wimbo na Mr Blue, msanii wa hivi karibuni. Sijui mumsikie mwenyewe Domo Kaya.
Okay.
Actually ilikuwa show, lakini ilikuwa ni katika kutengeneza shows, upcoming shows, kwa maana ya tulikuwa kwenye dili ya Bongo Records chini ya producer P-Funk maeneo ya Babati, na wakati tunarudi tulipita hii njia ya Dodoma. Kama unavyojua Dodoma, yeye ana familia kama unavyoona leo msiba huko hapa Dodoma. Kuna mke wake, kuna familia hapa. Kwa hiyo ana taratibu hiyo ya kuwa Dodoma time to time. Hata kama tumeenda show, tungeenda show Mtwara, tukirudi Dar kama akapata chochote atasema ngoja niende Dodoma kwanza kwenye familia. Kwa hiyo ni utaratibu wake wa kawaida kushuka hapa kusalimia familia, then anaweza kurudi Dar kuendelea na biashara zake na shughuli zingine za kimuziki.
Na neno la mwisho ambalo mlizungumza na Dojo ni lipi ambalo unalikumbuka?
Kikubwa ni kwamba tulikuwa tuna mpango wa kufanya comeback, na katika kimoja katika mada ambayo tuliziongea sana tukiwa tunarudi, maana ni safari tulipokuwa tunarudi ndio tuliongea zaidi baada ya kumalizana na mkataba ule.
Kikubwa tulikuwa tunapanga ni kufanya kazi na Mr. Baisa, Mr. Blue, Ma Paradise, kwa sababu kweli tumekuwa muda mrefu tunafahamiana naye muda mrefu, hatukuwahi kufanya wimbo hata mmoja. So ilitokea suggestion, kwa nini tusifanye ngoma moja? Akasema ndugu yangu turudie Wanoknok. Wanoknok ni wimbo ambao tumeimba mimi, Mandojo pamoja na Lady Jaydee. Kwa hiyo tukawa tunabishana pale. Yeye anasema tukirudia atakuwa mkali Baisa akipita hapo, lakini sasa mimi na Baisa tulikuwa na mtazamo tofauti. Mimi nikasuggest like kwa nini tusifanye wimbo mpya? Uwezo tunao, mionekano bado ya nguvu kabisa, like we can still do this. Kwa hiyo tufanye kitu kipya, ile Wanoknok ibaki kama sehemu ya nyimbo zetu zile za msingi za historia. Na hata Baisa akasema mimi nadhani hilo ni wazo zuri, kwa sababu kweli uwezo wa kuandika upo, kwa nini tusifanye kitu kipya? Na kama unavyojua Mr. Blue sasa hivi ana studio, so tulikuwa tumepanga vizuri, tukasema tukifika Dar tutaibuka studio kwake na tutaanza jinsi kuangalia namna ya kufanya huo wimbo.
Umemsikia eh?
Yeah.
Ambacho nimekipenda amekisimulia nani Domo Kaya kwamba walikuwa wakifanya show, tumepata fedha, kabla tujaenda Dar, yeye alikuwa anafika kwanza kwenye familia yake Dodoma.
Yeah.
Noma.
Sasa kuna muda ukipata fedha kuna vitu vinakuja vingi, ila cha kwanza kilikuwa kinakuja ni familia yake.
Ndio niende nyumbani. Noma sana.
Rest in peace.
Rest in peace kwake Mandojo.
Oh yeah, rest in peace.
So hiyo ndo page number 1 kwenye Amplify leo. Yeah. Endelea kuikumbatia Clouds, ni Millard Ayo pamoja na Frida Amani kwenye redio yako 104.4 Dodoma. Page namba 2 inafuata.
Oh yeah.
Yeah.